Bana, tunaweza kusema katika mchezo huu wa leo klabu Young Africans ni mchezo pekee ambao wanautegemea, lakini vile vile ni mchezo pekee ambao wanahitaji kuweza kurudisha imani za mashabiki zao baada ya kuweza kupoteza mechi tatu mfululizo katika michuano mbalimbali, katika michuano ya ligi NBC Premier League, lakini vile vile katika michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika. Mchezo huu ni mchezo pekee ambao wanautegemea kuweza kushinda na kuweza kurudisha imani ya mashabiki zao, lakini vile vile ni mchezo pekee ambao utakuwa ni mchezo wa pili kwa upande wa kocha mpya wa klabu hiyo ya Young Africans, kocha Sead Ramovic, kuweza kuonyesha kwamba amekuja na kitu gani baada ya mchezo wa kwanza kuweza kupoteza katika kombe la mabingwa barani Afrika, na mchezo huu ukiwa ni mchezo wa pili akiwa anahitaji kuweza kuonyesha ni jinsi gani alivyo bora, lakini jinsi gani alivyojiandaa kuweza kukinoa kikosi cha Young Africans. Young Africans mchezo huu ni mgumu sana kwao kwa sababu wanahitaji kuweza kucheza kiumakini zaidi na kucheza kwa hali na mali ili kuweza kupata alama tatu muhimu na kuweza kurudisha imani ya mashabiki zao ambao wameweza kuumia takriban kwa mechi tatu ambazo Young Africans wameweza kupoteza na kuweza kumwacha kocha wao Miguel Gamondi na kuweza kumchukua kocha mpya Sead Ramovic, mashine ya Kijerumani, na kuonyesha jinsi gani kwamba wako bora, lakini vile vile ni mistake mbalimbali ambazo huwa zinatokea katika mpira wa miguu na kuweza kurudisha imani yao kwa mashabiki zao. Sasa moja kwa moja kocha mashine ya Kijerumani hiyo imeweza kutangaza kikosi ambacho itakachoanza leo Young Africans dhidi ya Namungo, lakini vile vile ameweza kuongea maneno mengi sana kuhusiana na kikosi hicho pamoja na mchezo huu wa leo ambao wanaenda kucheza Young Africans dhidi ya Namungo Football Club. Na mimi moja kwa moja nitaenda kutajia kikosi ambacho kitakachoweza kuanza leo, na vile vile nitaweza kukujuza au nitaweza kumnukuu kocha huyo kwa maneno ambayo aliweza kuyasema siku hii ya leo kuelekea mchezo huo dhidi ya Namungo Football Club. Na tunafahamu kwamba Young Africans wako nafasi ya pili wakiwa wamepitwa na wapinzani wao takriban pointi 4. Kwa hiyo katika mchezo huu wakiweza kushinda, wakiweza kuibuka na pointi 3, basi watakuwa wamebakiza pointi moja tu kuweza kuwafikia wapinzani wao Simba Sports Club na kuwa nafasi ya kwanza kama ilivyo kawaida, kama ilivyozoeleka Young Africans kuweza kushika namba moja mpaka msimu unapoweza kumalizika. Moja kwa moja tuende tuweze kutazama kikosi cha leo ambacho kitakachoanza Young Africans dhidi ya Namungo Football Club. Sead Ramovic, mashine ya Kijerumani, moja kwa moja imeshaweza kutangaza na imeshaweza kupanga kikosi kitakachoweza kuanza siku hii ya leo, lakini vile vile wachezaji ambao wataweza kucheza siku hii ya leo katika mchezo huo dhidi ya Namungo Football Club, ikiwa ni ligi ya NBC Premier League. Huku moja kwa moja tukiweza kutazama akiweza kuanza Prince Dube, lakini vile vile Pacome Zouzoua akiweza kuanzishwa, Stephane Aziz Ki naye akiweza kuanzishwa, Shadrack Boka akiweza kuanzishwa na yeye. Tunafahamu kwamba katika mechi iliyoweza kumalizika ambayo ilikuwa ni kombe la mabingwa barani Afrika hakuweza kuwepo, lakini katika mechi hii ataweza kuwepo. Lakini vile Kennedy Musonda akiweza kuanza, lakini vile vile leo hii Max Nzengeli akiweza kuanza, lakini vile vile Tola Kwasi Yao Yao na yeye akiweza kuanza kama ilivyo kawaida, pamoja na Baka na yeye akiweza kuanza. Hicho ni kikosi ambacho ameweza kukipanga Sead Ramovic siku hii leo na akiweza kukianzisha kiweze kuanza kupeleka mashambulizi katika timu hiyo ya Namungo na kuweza kutafuta alama tatu muhimu, lakini vile vile kuweza kurudisha imani ya mashabiki ambayo ilikuwa imeshapotea katika klabu hiyo Young Africans baada ya kuona timu yake ikiweza kupoteza mechi tatu mfululizo na wengine wakianza kupungukiwa na imani na timu hiyo, lakini wengine wakianza kusema maneno ya hapa na pale kuhusiana na klabu hiyo ya Young Africans. Sasa moja kwa moja tukiachana na hapo, ni moja kwa moja niweza kumnukuu kocha huyo wa klabu hiyo Young Africans, Sead Ramovic. Ameweza kusema katika kikosi ambacho amekiandaa leo ni kikosi ambacho ana imani kitaweza kumpa matokeo mazuri siku hii ya leo, lakini vile vile ana imani kwamba katika mchezo huu wa leo itakuwa ni mchezo wake mzuri sana, japokuwa katika mchezo wa kwanza ameweza kupoteza mchezo wa kombe la mabingwa barani Afrika, lakini ana imani katika mchezo huu ataweza kufanya vizuri na kuweza kupata alama tatu muhimu.